Ya ayuha nnasu ttaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijalan, kutoka mke na mume Mwenyezi Mungu amechawanya wanaume wengi, wanisaa vile vile na wanawake wengi. Wattaqullaha, hivyo muogopeni Mwenyezi Mungu, alladhi tasaaluna bihi, ambaye huwa na alladhi tasaaluna bihi, ambaye munaombeana nisaidie kwa ajili ya Allah. Wal arham, vile vile ogopeni msije mkakata uzawa. Inna Allaha kana alaikum raqiba, Mungu anawafuatilia. Asijione mtu yuko tu anatembea, Mungu anafuatilia, raqib. Sawa. Aya ya 4 ya 3, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, semeni maneno mazuri majumbani humo, semeni maneno mazuri kwa watoto, semeni maneno mazuri kwa wake. Mukisema maneno mazuri, Mungu amechukua dhamana. Dhamana ya nini? Yuslihi lakum a'malakum, mambo yenu yote yatasimamia Allah. Tukiwa wa kweli, tukamcha Mungu, tukasema maneno anayoyaridhia Mwenyezi Mungu, dhamana za mambo mengine kachukua Allah. Taqullaha waqulu qawlan sadida, mukifanya hivyo yuslih lakum a'malakum, anawatengenezea mambo. Atasimama Mungu katika nyumba, atasimama Mungu kukuendeshea mambo yako na familia yako na watoto wako. Lakini uongo mwingi kwa wake zetu, umefahamu? Hakuna haki kwa wake zetu. Hivyo utaiona nyumba siku zote inazidi kuvunjika patu. Vipi mume wangu hapa tutawezeka? Mipango imekwama, itakwendaje? Itakwendaje mipango? Nyumbani hamswaliwi, nyumbani nidhamu sio anazozitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu unakimbilia kusema mimi nishamwambia sana lakini hataki kuswali. Watoto umeshazaa naye watoto 10, hayo anayatekeleza hayo unayotaka wewe, eh? Na siku moja akisema leo niko hoi, utaibeba kesi mpaka kwao, sio? Kwa sababu tu ukakwambia tena, he, mume wangu we. Hata hiyo mechi tu watu huwa wanapumzika dakika 45 au? Tayib. Kwa hivyo waqulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum